Kwa hiyo wakati diwani anatafuta hiyo miezi yote, mimi nilikuwa sijui.
Hata kwenye mitandao ya kijamii.
Nakwambia sijaingia mimi, mambo hayo sina. Mimi hapa kwangu ukija siangalie taarifa habari, hilo ndo tatizo langu. Siangalii kabisa. Tarehe 21, 22 diwani alinipigia kwenye namba yangu ya WhatsApp, kwa sababu namba yangu ya kibongo hii ya Kitanzania hana.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kanipigia namba yangu ya WhatsApp.
Ehe.
Upo Swahiba? Nikamwambia upo?
Nipo.
Nikamwambia nipo. Wapi? Nikamwambia Tabata. Sehemu gani? Nikamuelewesha. Umeona bwana, mimi nitakuja kukuona. Kuna mambo namalizia. Ulikuwa wapi mbona siku nyingi nakutafuta sikuoni, diwani wangu, besti wangu. Akaniambia kwamba yeye alikuwa South Africa. Hajaniambia natafutwa mtandaoni. Mimi sijui. Basi siku aliyokuja kaja tarehe 23 saa 8 mchana nyumbani kwangu. Saa 8 mchana kaja pale, yuko mtamu, kashapiga ana enjoy, yuko poa. Hiyo kawaida, yuko vizuri. Tumeongea pale vipi au vitu watu tunaongea kama binadamu. Ah, dada yangu siku nyingi nini nini. Umeona alivyofika tu kwanza kanikuta naongea na simu na nani na jamaa wangu Ujerumani. Nikampa akaongea naye. Ndio kichwa nisovu mimi mpaka leo ndoa yangu ninayo. Kwa maneno, of course.
Eh bwana.
Kwa maneno yalokuwepo mwanaume yote yule hawezi kukubali.
Kabisa.
Hawezi kuelewa.
Kwamba wewe hauna mahusiano na diwani.
Lakini anamjua kama ni mshikaji wangu, mume wangu anamjua yule.
Anapika sana vitu samaki nini, na yule kabaki anataka kula vizuri.
Ah. Aha.
Duli.
Ashura mimi namjua rafiki yangu siku nyingi sana, mpishi mzuri. Sasa yule diwani wetu, maana mimi mwenyewe niko kule siku hizi, kwa hiyo diwani wetu anapenda manjee kama mimi mwenyewe kama napikiwa vizuri nakaa kwa rafiki yangu. Yeye akasema rafiki yake. Hata wewe gani kwa rafiki yako kama mpishi mzuri, kwa nini usiende? Utakaa. Kwa hiyo sio mbaya, ndio maana Ashura akaamua kusema ukweli kwamba yeye yule alikuwa anampikia tu chakula, amna lolote, si ndio?
Sijasema nampikia.
Au mpikii?
Sikuwa nampikia.
Unafanyaje?
Alikuta ngoja nikwambia, diwani kakuta supu ya kuku pale.
Kwa hiyo alikuwa hali basi, ndio maana alikuona diwani. Wewe sasa unaona mambo, si unaona?
Alikula. Si mchana. Ilikuwa mchana saa 8, saa siku moja tu kaja saa, yani kaja saa
Kwani alikaa siku ngapi?
Lakini katafuta miezi mitatu.
8. Hiyo alikuwa kuna sehemu alikuwepo mwenyewe amesema. Lakini yule mtu sikuwa naye hizo siku zote, sikuwa naye. Kaja siku moja.